Tawala TV, TV yetu.
Kipindi kifuatacho kina kiwango cha GE, basi kinafaa kwa familia. Burudika.
Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan wa bikum wa marhaba, mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano Agosti 18. Karibu kwenye Damka na Tawala. Kama ujuavyo, inakujia hapa hapa kwenye runinga ya Tawala kila siku ya Juma kuanzia saa hii hadi pale saa 3, na ukiletewa nami sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani.
Naam, nami Joseph Nyawara, popote pale pawapo ulipo ndugu mtazamaji, weza kujiunga nasi tuweze kuandamana kama si mpororo basi sanjari hadi tamati ya kipindi.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, na kama ujuavyo kila siku ya Jumatano kwenye sehemu ya pili ya Damka na Tawala huwa tuna asasi za jamii, na tayari mgeni wetu keshafika. Kwa hivyo usiende mbali, usiondoke, endelea kutazama Damka na Tawala kwa sababu kuna mazuri ambayo tumekuandalia. Na moja kwa moja nitaanza na yaliyomo magazetini, licha ya yale ambayo kidogo Wakenya wanayazungumza kwenye mitandao, kwa sababu sasa naona Wakenya kwenye mitandao wanashinikiza serikali kuondoa kafyu ambayo inasemekana inaleta vifo, na tayari tumeona vile vifo vya wale vijana wawili, tena wengine wawili wakafuata, na pia wengine wengi ambao waliuawa kutokana na sababu ambayo ni kafyu, wakiongozwa na Rais wa Law Society of Kenya Bwana Nelson Havi. Wanashinikiza taifa ama wanashinikiza viongozi watoe kafyu, wakidai ya kwamba korona haiwezi kutembea usiku, kwa hivyo kafyu iondolewe, inadhulumu wanyonge, huku viongozi ama vigogo wa taifa hili wakionekana kutojali kuwa kuna korona. Kwa hivyo sasa Wakenya wanalia na wanashinikiza pakubwa kwamba serikali basi imefikia wakati nchi ifunguliwe na kila mmoja aanze maisha yake na maisha yarudi kama kawaida, na vile vile pia hiyo kafyu iondolewe. Lakini kwenye gazeti la Taifa Leo, mpenzi mtazamaji, siku hii ya leo, taarifa iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele ni kwamba Oka wakaa ngumu. Oka wakaa ngumu, ile ni One Kenya Alliance yasema itakuwa debeni ODM Jubilee zikiungana. Kwa hivyo ni wale viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance Oka wamesisitiza kwamba wataunga mmoja wao mkono ili kuwania urais wa mwaka 2022, huku vyama vya ODM na Jubilee jana vikitangaza rasmi kuungana. Kwa hivyo kwenye mkutano wa siku mbili uliofanyika katika hoteli ya Green Rift Valley Naivasha, kaunti ya Nakuru, viongozi hao wa Oka basi walisema ya kwamba watakuwa debeni mwaka wa 2022, japokuwa hawajatangaza rasmi ni kigogo yupi ama ni mwanasiasa yupi atakayepeperusha bendera hiyo ya One Kenya Alliance. Na pia vile vile kwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya bado yuko kaunti ya Mombasa, ameitisha mkutano na viongozi hawa ama vigogo hawa wa One Kenya Alliance ambao tayari wadadisi wanahojia kwamba kama vile ambavyo wameamua kuungana na kuwa kitu kimoja, basi huenda ikabadilishwa badala ya One Kenya Alliance ikakuwa Roka Raila One Kenya Alliance. Lakini hayo ni ya wale wadadisi wanahoji masuala tofauti tofauti, huku pia viongozi ambao wamekita Mlima Kenya ambao wakiongozwa na Martha Karua na Mwangi Kiunjuri vile vile pia wamesema hawataki kulazimishwa kuunga mkono mtu, na hao pia wana msimamo wao, yule atakaye kuwa dhabiti na msimamo wa kusimama kwenye urais, hawataki kuwa ati wao wabadilishe chama, bali pia hao wataunga mkono huyo atakayekuwa ameamua kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na atakayekuwa na vigezo ambao wao wenyewe wanavitaka, lakini sio wa kushinikizwa pengine kuacha chama.
Kwa hivyo tayari mambo yamechacha, yamepamba moto. Ni juzi tu viongozi hawa ama vinara hawa wa One Kenya Alliance sasa ambao wanaongozwa na Musalia Mudavadi na Stephen Kalonzo Musyoka walikuwa Mombasa kwa ule mkutano ambaye bado kidogo unatoa hisia tofauti tofauti kwa wananchi, kwa sababu hawajaelewa sana, licha ya msemaji wa Ikulu ya Rais Bi Kanze Dena kusema ya kwamba hakukuwa na siasa kwenye mkutano ule. Lakini sasa kuna mkutano mwingine tena ambao unatarajiwa kufanyika wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu ni Rais wa Jamhuri ya Kenya vile vile ameitisha mkutano huo na amesema naomba kuona hawa viongozi baada ya kuamua pale jana kuja pamoja na kuamua ya kwamba hao ni watakuwa muungano mmoja, na vile vile watachagua kinara ama kiongozi ambaye atapeperusha kupigania kile kiti cha urais ifikapo Agosti 9 mwaka wa 2022, lakini bado hawajasema ni nani. Lakini huku chini chini tayari wadadisi wamehoji ya kwamba ni Raila, na ndio maana wamebadilisha, badala ya Oka wamesema itakuwa Roka, Raila One Kenya Alliance.
Sijui manake hatujawa mimi na wewe hatujapata fursa ya kuwa kwenye mikutano hii, na kumbuka tu kwamba kinyume na walivyodhania hawa jamaa ambao walikuwa kule Great Rift Valley Lodge kule Naivasha wakiendelea na michakato yao, na wakiulizwa kwamba Raila atakuwepo, wakasema hawataki kuzungumzia mtu ambaye hawanaye karibu. Sasa imebainika bayana kwamba Raila pia kumbe alikuwa na mambo yake akishajipangia, akaweza kuzindua azimio la umoja, yani ni Unity Declaration kule Nakuru, ambapo amesema ni mchakato mzima wa kuunganisha Wakenya akianzia Mlima Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Wanasema akianzia Mlima Kenya eneo la Nakuru, kisha ashuke hadi Nyanza, alafu aende sehemu ya magharibi ya Kenya ambapo atakutana na viongozi wote wa magharibi ya Kenya. Na ni kama kinaya kwa sababu wale ambao sasa wako Oka, Wetangula pamoja na Mudavadi wanatoka magharibi ya Kenya.
Naam.
Sasa huyu ambaye walikuwa wamemtenga atakwenda kule kwenye wanaita kile chumba chao cha malazi kwenda kukutana na wale wendani wao katika eneo lile. Kwa hivyo ni matamshi mazito ambayo Raila aliyatoa jana, akiweza kuzungumza na kuweza kutoa sera zake, kuweza kuuza sera zake. Na kumbuka aliweza pia kuandamana na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya akiwemo gavana Anne Waiguru pamoja na viongozi wengineo kutoka Mlima Kenya. Na hiyo ina ishara kwa sababu huenda wakaamua kwamba labda mgombea mwenza atatoka Mlima Kenya. Ilisemwa hapo awali, maanake siasa za Waiguru, kumbuka Waiguru pia alikuwa ameingia upande wa William Ruto sana hapo mwanzoni, lakini baadaye akaja akaruka. Sasa yuko upande huu mwingine. Kumbuka pia Mlima Kenya, Martha Karua pamoja na Mwangi Kiunjuri na Moses Kuria pia wana mchakato wa kuunganisha vile vyama vidogo vidogo kutoka Mlima Kenya. Sasa vile vile PNU pia imejitokeza inataka pia kufanya makubaliano na DP. Kwa hivyo sasa itatazamwa ionekane ni vipi. Nakumbuka ile ziara ya hawa vigogo wa Oka kule Rift Valley ilikuwa haijaisha, na sasa wamepata mwito kuja Mombasa kuweza kukutana na Rais Uhuru Kenyatta tena, na vile vile Raila Odinga pia itabidi pia akatishe mambo yake arudi Mombasa, ikulu ya rais pale ambapo wanatarajiwa tena kufanya mkutano kuweza kufuatilia kwamba tangu walipoachana ni yepi yamejiri.
Naam.
Na kumbuka tu kwamba Jubilee pia sasa imepewa idhini ya kuweza kufanya mazungumzo na ODM, na sasa Jubilee inapanga kuandikia ANC pamoja na Wiper kuwajuza tu kwamba wao kama Jubilee wameamua kufanya kazi na ODM.
Naam.
Sasa itabidi kama wana pengine mtazamo tofauti wao itabidi wajipange. Ni ngoma nzito hii, na nafikiri kama tulivyoweza kutabiri hapo awali ni kwamba Kuendelea mbele kutoka sasa kutakuwa na mambo mazito sana ya kisiasa, michakato, miungano pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba siasa za Kenya zinapigwa bila chuki. Na ukiangalia jinsi alivyoanza Raila Odinga, nafikiri ukichunguza hotuba yake, matamshi yake, sikuona chuki yote pale. Na tunatarajia kwamba viongozi wote hata upande wa William Ruto wanapopiga siasa zao watumie tu hekima na busara, watumie tu maneno ya kuwashawishi wananchi bila kutumia matusi. Ikiwa kwamba majibizano yataanza, yale malumbano sasa ya kuonekana kwamba yana uchochezi ndani, yana pengine matamshi ya chuki ndani, sasa ndo taifa litakuwa pabaya. Lakini kama ni siasa zinapigwa tu kwa sera, wewe kama unasema unataka kuwepo na viwanda jinsi Raila alivyoongea, anataka kuwe na ukulima bora, anataka pengine kuwe na uchumi ambao utaendelea na kudhibiti taifa, pengine masuala ya siasa, ili Wakenya wasiwahi kupigana tena kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu imekuwa kawaida katika taifa la Kenya na ilikuwa mbaya sana, nafikiri ilikuwa 2007 2008, kwamba baada tu ya miaka 5 baada ya uchaguzi wa Kenya wanapigana.
Naam.
Na hii ndio ilikuwa dhima kuu ya BBI ambayo nafikiri siku ya Ijumaa yale mahakama ya rufaa yataweza kutoa uamuzi kuhusiana na mchakato mzima, ima BBI itaendelea ama imekomea hapo, haipo tena.
Naam.
Na katika mazungumzo yake Raila ameanza, manake sasa lazima ajiandae, hajui matokeo yatakuwa vipi pale.
Naam.
Sasa anasema yeye ameanza mzunguko wa kuunganisha Wakenya, na ndio maana akalitaja lile pale katika mkutano kongamano la Nakuru kama azimio la umoja, yani Unity Declaration, kwamba ameanza safari ya kuunganisha Wakenya, iwepo BBI isiwepo BBI, kwamba Wakenya lazima waungane na lazima siasa za Kenya zibadilike kwa pengine nafikiri Rais Uhuru Kenyatta yuko makini sana kwamba iwapo BBI haitapita basi wawepo na ile serikali ya umoja wa taifa kuhakikisha kwamba uchaguzi utakapokuja kuna nafasi ya kila kiongozi, kuna nafasi ya kila jamii, ili kwamba sehemu fulani zisihisi kwamba zimeachwa kando kwa sababu labda ya misimamo mikali.
Naam. Naam.
Sasa litakuwa ni jambo zuri, na tuliona wakati wa Raila na Kibaki walipohudumu katika ile serikali ya umoja wa taifa, nafikiri mambo yalikuwa mazuri tu, ingawapo inadaiwa kwamba ilikuwa serikali yenye mzigo kwa sababu mawaziri, maafisa walikuwa wengi, lakini umoja wa taifa, siasa zilitulia, watu wakaanza kuchapa maendeleo ambao mpaka leo ndo tunayaona masuala ya barabara, miundo msingi, kwa sababu ya ule utulivu ambao ulikuwepo kati ya Kibaki na Raila walipohudumu kama viongozi katika serikali ya mseto. Na nafikiri hicho ndicho Wakenya wanahitaji. Uchumi umekuwa mbaya sana, tunahitaji utulivu kwamba kusije kukawa na michipuko ya kisiasa ambayo ikaleta pengine tafrani na ghasia katika Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Taifa liweze kutulia ili kutoa nafasi kwa maendeleo kuweza kupata nafasi yake. Naam.
Na tukiachana na hayo mambo ya One Kenya Alliance, basi mpenzi mtazamaji, kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo, taarifa nyingine ambayo imepewa kipaumbele ni kwamba kanisa lafungwa baada ya watatu kufariki kwa COVID-19, ambayo taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Taifa Leo, na ni kwamba kuna kanisa moja limefungwa kaunti ya Nyandarua, huku wakazi wa kaunti za eneo la Mlima Kenya wakisusia chanjo. Ni kwamba kanisa la African Inland Church ambao ni AIC mjini Mairo Iria Inya lilifungwa hadi mwezi ujao baada ya waumini watatu kuuawa na virusi vya corona ndani ya wiki moja. Kwa hivyo haya yanajiri huku ripoti ikionyesha kwamba wakazi wachache wa kaunti ya eneo la Mlima Kenya ndio ambao wamekubali kupata chanjo, lakini wengine bado wanasusia chanjo na wako na ile hatihati ya kwamba chanjo ina madhara, chanjo sio nzuri. Kwa hivyo basi haya yanajiri huku wakati huo huo Mlima Kenya ama wakazi wa Mlima Kenya wakisusia chanjo ya COVID-19. Ninaona sasa corona watu wanafaa, kama ikikufikia chanjo na umepata hiyo nafasi, itabidi sasa tukubali na tudungwe, kwa sababu hapa ilipofikia naona ni juzi kuna shule moja, kuna mwanafunzi alilala tu na akaanguka na akafariki na shule hiyo ikafungwa.
Na sasa wale viongozi wa shule kuanzia kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo akasema ya kwamba ilifaa wanafunzi kabla warudi shuleni pia wapate ile chanjo ili wajikinge na janga hili, na kwa sababu walikosa ndio maana mambo haya yanafanyika ama mambo kama hayo yanafanyika. Na sasa baada ya huyo mwanafunzi kufariki, shule pia ilifungwa na hatujajua itafunguliwa lini, ambao pia wengine wanaendelea na masomo, syllabus inasonga wakati ile shule imefungwa. Na vile vile pia hii kanisa ya kaunti ya Nyandarua pia imefungwa baada ya watu watatu kuuawa. Kwa hivyo unaona corona ipo na lazima tuikubali na tufate yale maagizo ama vigezo vilivyowekwa na Wizara ya Afya na serikali pia kwa jumla ili kujikinga na janga hili.
Jambo ambalo linapewa kipaumbele na serikali inajaribu sana, manake sasa walimu wote lazima wachanjwe. Nafikiri wamepewa ilikuwa mpaka Ijumaa nafikiri ama lini, kwamba walimu wote wawe wamechanjwa, na litakuwa jambo zuri sana, lakini pia tunaomba ile chanjo iweze kuwa kwamba ni chanjo ambayo imekingwa vizuri, sio imepitwa na wakati, manake yapo madhara ambayo yanaanza kujitokeza, na ihakikishwe kwamba ni chanjo kweli, manake Kenya ni nchi ya ajabu sana.
Naam.
Inaweza kuwa ni hivyo, kumbe kile ambacho watu wanachanjwa kwacho si ile chanjo ambayo imetarajiwa. Kwa hivyo ichunguze na wahakikishe kwamba ile ambayo watu wanadungwa ni chanjo kweli, manake hata kama italetwa mashinani ni jambo ambalo litasaidia sana, na ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha kwamba amejilinda. Iwapo chanjo itafika basi vema, na wale wanaotoa hongo kuweza kupata chanjo nafikiri ni kinyume cha sheria. Na iwapo wewe umekabidhiwa mamlaka ya kuwa kwamba ile chanjo wewe ndio unachanja watu, hakikisha kwamba unakuwa mwadilifu tu. Jambo la uadilifu zuri sana katika nchi yetu ya Kenya. Ikiwa utakuwa mwadilifu, usiwe mtu ambaye anatumiwa vibaya kwamba sasa wewe ile chanjo unaitoa kujinufaisha wewe, kwamba hongo inaanza kutolewa kama ilivyoripotiwa, si jambo zuri.
Naam.
Ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata ile chanjo, na japo serikali pia inajaribu kuhakikisha kwamba sasa inalazimisha serikali pia itumie lugha tu nzuri ya kuwashawishi Wakenya bila kuonekana kwamba inalazimisha. Manake kumbuka, chanjo kabla haijaja kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na semi nyingi, simulizi nyingi tu kuhusiana na chanjo hii, wengine wakaapa kwamba hawatawahi chanjwa, na kwa mujibu wa sheria ni kwamba ni hiari, si lazima mtu alazimishwe kuchanjwa, ni hiari, japo serikali iweke tu mikakati kuhakikisha kwamba kuna vigezo ambavyo vitatumika kukunyima huduma fulani labda kama huna ile chanjo. Lakini cha kusema kwamba ikifika tarehe fulani pengine wahudumu wote wa umma wao wamechanjwa ni jambo ambalo pia linakiuka haki za wafanyikazi hawa. Japo ni jambo zuri kuweza kujikinga, manake maambukizi yamekuwa hatari sana, lakini pia wapewe nafasi ya kuweza kufanya maamuzi yao kuhusiana na chanjo hii. Naam.
Tukisonga mbele kwenye gazeti hilo hilo la Taifa Leo ukurasa wa 6 ni kwamba polisi 6 seli siku 14 kwa mauaji ya Embu. Koti ya wanyima dhamana kwa hofu ya usalama. Hawa ni wale maafisa 6 wa polisi waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya kaka wawili katika eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu, na mshukiwa mkuu wa mauaji ya vijana wanne wakiwemo ndugu wawili katika kaunti ya Kajiado wakaa rumande kwa siku 14 uchunguzi ukiendelea. Na hakimu mwandamizi wa mahakama Mlimani Nairobi Bwana David Ndungi alitupilia mbali ombi la washukiwa hao kuachiliwa kwa dhamana, akisema haki zao za binafsi haziwezi kulinganishwa na maslahi ya umma. Kwa hivyo wale ni hao maafisa wa usalama 6 ambayo ni washukiwa wakuu wa yale mauaji ya wale vijana wawili waliozikwa juzi, na vile vile kuna wale wengine pia baada ya wale wawili kwa sababu ya ile mambo ya kafyu, kuna wengine wawili akiwemo yule mshukiwa mkuu pia ameandamana na hawa wawili wa sita ambao watasalia rumande kwa siku 14 uchunguzi ukiendelea. Na hii ni kwa sababu ya hofu ya usalama wao, pengine wanahofiwa wakitoka ama wakiachiliwa kwa dhamana huenda wananchi wakajawa na ghadhabu na wakafanya mambo ambayo yataleta shida zaidi. Kwa hivyo wamewekwa korokoroni kwa hizi siku 14 waendelee kuzuiliwa huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Na pia vile vile kuna waliokuwa wanaomba ile mshahara wao wapewe nusu huu wakati wa hii kesi ikiendelea, kwa sababu wanasema kisa kile walichokifanya sio kisa kizuri. Kwa hivyo badala ya kunyimwa kabisa, basi mshahara wao ukatwe katikati.
Na nafikiri sheria ni sheria, manake sasa kwa nini itumike nusu kwa maafisa wa usalama, na ikiwa kuna mwingine ambaye si afisa wa usalama sheria ile imkate vizuri. Nafikiri sheria ni sheria na sheria iweze tu kutumika kikamilifu, kwa sababu suala la uwajibikaji na yale maadili ndio suala ambalo linakombonyesha taifa letu la Kenya.
Naam.
Wamejaribu kujitetea, nasikia wakisema kwamba hawahitaji kuwekwa kizuizini kwa sababu simu zao zilichukuliwa, hawatatatiza pengine mashahidi ama ushahidi, lakini mahakama ikaona kwamba hao ni maafisa wa polisi na wanaweza kufanya lolote wakiwa nje, kwa hivyo wawekwe ndani kwanza, uchunguzi wa kina ukiendelea.
Naam. Naam. Naam.
Wao pia wakiwa ndani itakuwa jambo zuri, kwa sababu wakiwa nje pia maisha yao yamo hatarini, kwa sababu kuna hamasa kule nje, kuna huzuni nyingi sana kule nje na kuna uchungu mwingi kule. Huwezi jua kwamba pengine nafasi hii watakapokuwa nje nini kitafanyika.
Naam.
Kwa hivyo hatutaki tuwakose, tunataka tu sheria ifanye kazi yake vizuri, na wao wakiwa ndani, wakiwa chini ya ulinzi, mahali ambapo hata kama kuna mtu kule ana uchungu anataka kulipiza kisasi akose muda wa kufanya hivyo, na kadri muda unavyozidi kwenda ndo ule uchungu pia unazidi kupungua, tukisubiri haki iweze kutendewa hawa vijana wawili ambao walikuwa wamejitoa kweli kuhakikisha kwamba wameanzisha ujasiriamali, kuzalisha pesa zao za mfukoni.
Naam. Wa kufanya hivyo. Naam. Naam.
Kwa hivyo
Na ni matumaini yetu kwamba haki itapatikana.
ni itatendeka na
Naam. Tukimalizia malizia kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba simanzi huku seneta akifa kwenye ajali barabarani. Na taarifa hii iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Taifa Leo. Ni seneta maalum wa Jubilee Victor Prengei ambaye alifariki kwenye ajali barabarani. Na viongozi na wanasiasa mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake Daktari William Ruto jana waliungana na Wakenya kumuomboleza seneta mteule Victor Prengei aliyefariki katika ajali ya barabarani, ambao kupitia kwa taarifa ya vyombo vya habari Rais Uhuru Kenyatta alimtaja marehemu kuwa kiongozi shupavu aliyejitahidi kuboresha maisha ya vijana na jamii wa hapa nchini. Kwa hivyo tunasema makiwa kwa familia ya seneta huyu maalum, na vile vile pia kwa taifa, ni pigo kwa taifa kwa jumla, kwa sababu kiongozi akifariki sio kiongozi tu wa ile eneo analohudumu, bali ni kwa Wakenya wote kwa jumla.
Na kumbuka tu kwamba alikuwa ni kiongozi mteule, alikuwa ni mbunge mteule, seneta mteule kunradhi, ambaye alikuwa anawakilisha jamii zile ndogo ndogo, jamii za wafugaji hususan na kunradhi, katika eneo lile la Nakuru. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye alikuwa tayari ana mswada ambao unaambiwa mswada ulikuwa tayari upo kuweza kuwakingama wale ambao wanatoka jamii ndogo ndogo. Sana sana aliweza kuwakilisha jamii ya Ogiek, na ni jamii ya Ogiek imeweza kusahaulika kwa muda mrefu. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri kwa kuweza kuteuliwa kwa seneta huyu kuweza kwenda katika bunge la seneti kuweza kuchakata na kuweza kudariji tu masuala yanayohusiana na jamii hii ambayo ni jamii ndogo na jamii ambayo imeweza kusahaulika kwa muda mrefu tu, na iliaminika kwamba uwepo wake katika bunge la seneti ungeweza kuleta afueni kwa jamii ya Ogiek.
Naam.
Sasa linakuwa ni pigo kubwa, na labda wale waliofanya uteuzi ule kuna nafasi labda wanaweza kuteua tena mtu kutoka katika jamii ile ya Ogiek, ndo wale ambao wanatoka zile jamii ndogo ndogo ambazo zinaitwa minorities ama marginalized, ambazo zilizosahaulika, jamii zilizotengwa, ziweze kupata sauti ya kuweza kusuluhisha ama kuzungumzia masuala yanayowakumba.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kuna visa vya mateso Uarabuni vimezidi na ubalozi wa Kenya hauonekani ukijali. Hiyo ni taarifa ambayo iko katika gazeti hili la Taifa Leo ukurasa wa 10, na ni kwamba ubalozi wa Kenya nchini Saudi Arabia unafaa kuhakikisha kwamba maslahi ya Wakenya walioko Uarabuni yanafuatiliwa na kuangazwa kwa njia nzuri. Kwa sababu hii ni kwa sababu ya visa vya Wakenya walioko Uarabuni kuteswa vimekuwa vingi na vinaongezeka, na ni wakati sasa serikali yetu iingilie kati na kuhakikisha kwamba wale wa matakwa ya wale raia ambao wako Saudia basi yanashughulikiwa.
Salma, si mambo ya kushughulikia matakwa ya wale ambao wako ng'ambo.
Na tunaona leo pia Haki Afrika wana kama wako na mkutano kuhusiana na swala hilo hilo, kwa sababu kuna video ambazo zimekuwa za hivi karibuni zinatembea mitandaoni ya kwamba wale wasichana, hasa wasichana walio kule Saudi Arabia wanateseka, wanateswa na wanajua wanapata Zile video na zinasambaa kweli kweli, na leo Haki Afrika wamesema lazima watatoa sauti na wakomeshe ule udhalimu ambayo inaendelea kule Saudia, na huku tunaambiwa serikali imezembea ya Kenya.
Swala kuu hapa ni kuhakikisha ajira ipo ya kuwatosha Wakenya, kuzuia Wakenya kwenda ughaibuni. Na nafikiri ni mara ya kwanza ama mara nyingine ambayo taifa linahitajika kuweza kuzua mazungumzo, mchakato wa kuhakikisha kwamba zile wakala ambazo zinapeleka Wakenya ng'ambo zinachujwa tena, nyingine zinafungwa hata, kwa sababu unakuta kwamba mtu ameenda, taarifa ikifuatiliwa kwenye wakala ambayo ilimpeleka huyu mtu ng'ambo haipo, haijukumiki hata kidogo, taarifa hazipo.
Naam. Mhm.
Na ni jukumu la taifa kuhakikisha, jukumu la uongozi uliopo kuhakikisha kwamba ajira zipo kwa Wakenya, kuwazuia kwenda ng'ambo. Na unakuta mara nyingi wengi ambao wanapata madhila haya ni wale dada zetu ambao wanakwenda kufanya kazi za nyumbani.
Naam. Mhm.
Unakuta mtu anaambiwa apande sijui ghorofa ya ngapi, apande ngazi ghorofa ya 3 kule kuweza kusugua na kusafisha vile vioo.
Mhm. Naam. Mhm.
Akianguka avunjike mbavu, anapelekwa hospitalini, unasikia anapewa tu dawa za maumivu, anapewa aspirin ama pengine Panadol.
Mhm. Mhm.
Unaona sasa. Sasa inakuwa ni kwamba yale mazingira si mazuri ya kufanyia kazi kule. Na labda ubalozi ambao uko kule pia ujukumike. Na ubalozi utapata changamoto iwapo pengine wakala aliyepeleka wale watu kule afahamiki, inakuwa shida.
Mhm. Mhm.
Sasa ni sera, tunaangalia sera za viongozi kuhakikisha kwamba ni kiongozi yupi ambaye atakuja na sera ambayo itazuia dada zetu kwenda ng'ambo, ili kwamba ujasiriamali ama uwekezaji ama pengine zile kazi wanazotaka zinapatikana nchini Kenya.
Naam.
Wanajengwa nguvu. Zipo pesa za kuweza kuinua kina mama. Women Fund ipo, kuna Uwezo Fund.
Mhm.
Sasa sijui kwa nini hawa wakina dada zetu hawahamasishwi ama hawawekwi pamoja kwenye vikundi na kuweza kuchukua ile mikopo na kuweza kujianzishia biashara zao za kuwainua. Na nafikiri ni suala ambalo litabidi lizungumziwe kwa mapana na marefu.
Naam.
Jukumu lipi la mwakilishi wa wadi mahali ambapo binti anatoka anasema anakwenda Uarabuni, pale kuna mwakilishi wa wadi, pale kuna mbunge, pale kuna seneta, pale kuna pengine kiongozi wa kina mama ama mwakilishi wa kina mama katika seneti. Wanafanya nini kuhakikisha kwamba binti zetu hawa, akina dada zetu, mama zetu wanazuiwa kwenda ng'ambo ili waweze kujengwa nguvu hapa hapa nchini na kupewa nguvu ya ujasiriamali kujiendeleza?
Naam.
Sasa inabidi tuangalie hata rais ambaye atachaguliwa, inabidi pia achakatwe vizuri, awekwe kwenye mizani, apigwe darubini vizuri.
Naam.
Je, huyu ana kipi ambacho kitafanya Wakenya wasiende ng'ambo kutafuta ajira ambazo wanaweza kupata ule ujira wao hata wakiwapa nchini kwa kufanya biashara, kwa kuwekeza katika miradi midogo midogo. Huyu ndio kiongozi ambaye Wakenya wanamtaka.
Lakini swali ni je, Nyawara, hiyo itawezekana kweli kwa Kenya nzima?
Zipo pesa unasikia zimerundwa.
Na hao wasichana wenyewe unajua kunao wenye hata wamezoea, hata ukiwaambia nitakufungulia biashara nakwambia ah, mimi Kenya mimi acha tu nirudi tena.
Labda ni ile raha kufikiria kwamba atakienda kule atapata Mjerumani, atapata pengine Mwarabu, atapata mtu gani amuoe, kitu kama hicho. Lakini ukiuliza hata leo utaambiwa, hata tukimleta afisa wa Uwezo Fund hapa atakwambia pesa zipo, ziko tele.
Mhm.
Pesa zipo, ni wajiweke kwa makundi, waandike ule tunayo mchanganuo ule proposal, waandike mchanganuo anataka kufanya biashara gani, wapewe pesa.
Naam.
Sasa ni ile pengine hali ya ubinafsi kwamba mimi watu 15 eti tupewe pesa tufanye, mimi nataka ya kwangu mimi. Sasa zile pesa zinatolewa kwa masharti. Sasa lazima ukubali kufanya kazi na wenzako ndo mpewe pesa hiyo, muamue kama ni mradi wa kuzalisha pengine kuku, ama ni mradi pengine wa kilimo, ama ni mradi pengine wa kufanya biashara gani ambayo itawawezesha nyinyi kupata ile pesa.
Mhm. Naam.
Alafu baada ya muda fulani utajipata sasa unaweza kwako, unaweza fanya vile unavyotaka.
Mhm.
Ukiuliza utaambiwa Youth Fund iko, utaambiwa leo tumuita afisa wa hazina ya vijana atakwambia Youth Fund iko, hawaji kuchukua. Unaona sasa?
Maana
Sasa elimu jamii inatakiwa itolewe kwa wingi, na nafikiri huku ndiko tutakakoelekea Salma, ili waweze kupata naam.
kuelewa na kujua haswa ni nini hao wanafaa kufanya, kwa sababu sahii ni wengi ambao wanasafiri, na hapa unapo, licha ya kwamba kuna hizo video ambazo zinatembea kwenye mitandao, kuna wengine hapa wako migration center, kuna wengine hata wako Nairobi, wao wanaenda sijui kwa medical whatever, hata hawasikizi hizo story na watasafiri, na ukiwaambia wanasema wacha tukajitafutie maisha.
Naam.
Sasa mimi niko na watoto, mimi niko na shida hizi, utafikiri utangoja nani? Sasa pia sisi wenyewe tunafaa tujue Tujue thamani yetu. Unajua ni vizuri ukijua thamani yako kushinda kile kitu ambacho unaenda kukitafuta.
Mm.
Pesa zitaisha na utazitafuta vile vile.
Kabisa.
Nyawara, kuna wazee wale wa Kirinyaga wanamuidhinisha Waiguru awanie ugavana tena mwaka wa 2022.
Mhm.
Wanasema wamemuona ni kama anataka kwenda kwa kiti chengine, lakini hao wamemuidhinisha ya kwamba sisi kama wazee wa Kirinyaga tunakuidhinisha uwanie tena ugavana wa kaunti hii.
Mhm. Mhm.
Nyinyi mnasema kuna mambo ya NYS, kuna mambo gani hao wazee wanamuidhinisha tena?
Nafikiri Waiguru anamalizia muhula wake wa pili.
Sasa kuna zile mila nadhani za
Eh, kuna kama ni sheria, kama ni gavana ambaye anamalizia muhula wake wa pili, basi hana fursa tena kwa mujibu wa katiba.
Naam.
Na labda wao unajua watu wanazungumza siasa kwa kutumia mafamba, wanazungumzia mafumbo.
Wanasema rekodi yake ya maendeleo inashinda ya waliokuwa wakimpinga wote.
Sasa hicho wanachokizungumzia ni kwamba wanamwambia wewe shikana na Raila, nenda kwa kiti cha naibu rais.
Lazima ungemtaja Raila kwa haya maneno.
Hilo ndilo Waiguru alikuwa kwenye msafara wa Raila na napenda hilo kwa sababu mwanzoni alikuwa kwa William Ruto, akaja akabadilisha ngoma sasa, na amezungumza vizuri na alisema sisi jamii yetu sisi huwa tukienda kupiga kura tunakwenda sote, yani kapu lote kwa mtu mmoja.
Naam. Akageuka. Naam.
Unaona sasa?
Na hayo ndiyo yaliyojiri kwenye gazeti la Taifa Leo siku hii ya leo. Na vile vile kunao watu ambao huwa wananizungumzia huko nje, wananiambia gazeti la Taifa Leo lina mambo ya spoti lakini huyazungumzii. Ulipokuwa unazungumzia Olimpiki uliyasema, Olimpiki imeisha uzungumzii.
Mhm.
Basi leo kuna taarifa hapa ya Ronaldo kujiunga na PSG ambao Mbappe akiyoyomea kwenye Real Madrid.
Mm.
Kwa hivyo baada ya Messi kuingia PSG, pia Ronaldo pia anajiunga na PSG, na ya wale ambao wadadisi wale wanaspoti wanahoji ya kwamba basi itakuwa hii PSG imeiva kisawasawa na sasa imeimarika.
Mm. Mm.
Kwa wale wanaspoti ambao mmeniomba niwe nagusia taarifa hizi.
Kuna makala hapo kuhusiana na wanafunzi ambao wamejiunga na TVET na inasemekana kwamba 465,765 wamekosa kupata nafasi katika vyuo vikuu na vile vile kukosa kuweza kujiunga na TVET.
Naam.
Lakini wale ambao wamekwenda hivi vyuo vya kadri, vyuo vya kati vya kiufundi, inasemekana ndo wale waliofuzu vizuri kabisa kwenye mtihani wa kidato cha nne.
Naam.
Sasa nafikiri imekuwa vema kwamba orodha hii inasema Kenyatta University wale ambao wamepata nafasi ni 6733, Maseno University 6659, JKUAT 6529.
Naam.
Kwa hivyo wameorodhesha hivyo mpaka Masinde Muliro 3893. Hawa ambao wamejiunga na vyuo vikuu ni wachache sana ukiangalia kwenye orodha hii, alafu unakuta kwamba wengi wako katika hivi vyuo vya kadri.
Naam. Naam.
Wanasema 1000, kunradhi, 1400, 1400, ni 142 540 ndio wanafunzi ambao walipata C+ na kwenda juu katika mtihani wa mwaka 2020,
Ndio maana idadi ikawa kidogo ya wale waliojiunga na vyuo vikuu.
na unaambiwa kwamba hiyo imeongezeka, manake imepiga asilimia 14 zaidi kwa wale waliofanya mwaka 2019 ambao walikuwa 125,448.
Naam.
Sasa unaambiwa out of 142,540 candidates who qualified for degree programs, 134,690 ambao ni 95% applied for courses of their choice and were placed. Alafu naambiwa out of 10,437 secondary schools registered as examination centers in 2020, only 2,506, that is 24%, submitted their KCSE candidates choices.
Ambayo ni asilimia ndogo sana licha ya kwamba imeongezeka lakini ni ndogo bado.
Asilimia ndogo sana na ya sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. TVET institutions presented ilikuwa ni 308 339 slots for student placement, alafu 594 987 candidates were eligible for placement into diploma, certificate, craft and artisan courses.
Naam.
Alafu 137,072 applied for the available slots, that is 44% of capacity.
And all were placed. Alafu placement to TVET institution represent 54%. Yaani asilimia 54 ya wale ambao wameingia vyuo vya kati, vyuo vya kadri, vile vyuo vya kiufundi ni asilimia 54.5.
Ndio. Mhm. Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba sasa Kenya nafikiri imeanza kuingia kwenye uzalishaji wa kiviwanda na nafikiri hiyo itakuwa azma nzuri sana ya kuweza kufufua uchumi wa taifa hili, na hapo ndipo mahali ambapo uchumi unaweza kuboreshwa zaidi.
Mhm. Mhm. Naam.
Vyuo vya kati hivi vya ufundi hivi kupata wale wahandisi wa kadri huwa inasaidia sana kukuza uchumi wa taifa, na ikiwa Kenya itakwenda mrengo huu, nafikiri tutakuwa na taifa ambalo litakuwa limebobea vizuri kabisa.
Naam. Mhm. Mhm.
Tycoon wants Joho MCA barred from holding office for contempt. Nafikiri contempt of court.
Mhm.
Hiyo ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 5 wa The Daily, kunradhi, The Standard. Na commuters suffer as matatu SACCOs fight over route. Hiyo nafikiri ni upande wa mambo ya usafirishaji.
Naam.
2.1 million Kenyans in 12 arid counties staring at starvation. Na hayo ni mambo ya ukame ambayo yamekumba taifa hili.
Na nimeona pia vile vile kuwa taifa linaonywa, kuna baadhi ya counties zinaonywa ya kwamba zijipange na huo ukame ambao umepata nchi yetu hii kwa sababu ya mvua ambayo kidogo ilikuwa inatarajiwa lakini haikunyesha kama ilivyo kawaida.
Naam. Kabisa kabisa.
Mhm.
Naam, naona muda unazidi kuyoyoma.
Na ndio maana tunalikunja jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, lakini kama tulivyokuambia hapo awali ni kwamba tayari mgeni wetu keshajaajaa na tunarudi muda usiokuwa mrefu na asasi za jamii siku hii ya Jumatano. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kutazama Damka na Tawala.
Kumekucha Afrika.